Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa, lakini usisahau kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Huko tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo Azam TV Sports. Huko ukituandikia maoni yako tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike hapo baadaye. Klabu ya Simba imefikisha alama 72 na kuweka tofauti alama moja tu dhidi ya vinara Young Africans na kuzidi kujiimarisha katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya leo kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, bao pekee la Simba limefungwa na Steven Desse Mukwala dakika ya 43, huku ushindi huo ukiifanya Simba Sports Club kufikisha alama 72 katika nafasi ya pili nyuma ya wananchi Young Africans walioko kileleni na alama 73. Timu zote zimecheza michezo 27, lakini Simba imepata ushindi mara 23 na ina sare 3 huku ikiwa imepoteza mara moja, huku kwa upande wao Singida Black Stars wao wamebaki nafasi ya 4 na alama 53 katika michezo 28 waliocheza, ikiwa imepata ushindi kwenye michezo 16, sare 5 pamoja na kupoteza mara 7. Mwenzetu Hadija Halifa anaarifu zaidi.
Naam, mchezo wa kiporo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umetamatika hapa katika dimba la KMC Complex baina ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars, huku Simba Sports Club akiibuka na ushindi wa bao 1-0.
Jean Charles Ahoua kapitisha mali katika nafasi, Desse Mukwala kaiweka katika nafasi, Desse Mukwala!
Bao pekee la Simba limewekwa nyavuni na mchezaji Steven Mukwala katika dakika ya 43. Hii inamfanya mnyama Simba aendelee kuimarika katika nafasi ya pili akiwa na idadi ya alama 72, huku akiwa amecheza michezo 27 na akiwa amesalia na michezo mitatu.
Watu wametoka kwenye mechi juzi tu, wamepumzika siku mbili, wamecheza mechi. Inawezekana ikawa ni uchovu pia, lakini nafikiri kama timu inaweza kutengeneza nafasi na kukosa, basi ina uhakika wa kupata matokeo zaidi, kwa sababu hamna kazi ngumu kwenye mchezo wa mpira kama kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama mnakuwepo mna uwezo wa kutengeneza nafasi, na kuwepo ni kitu kizuri.
Tumecheza vizuri, sio kwamba timu imecheza vibaya, timu imecheza vizuri. Kuna chance tumepata, lakini ndio hivyo. Unajua mpira wa dakika 90 Tumepambana, unajua yanayotokea uwanjani huwezi kuyazungumzia nje. Tunayazungumzia uwanjani hapa tunayaacha. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tumepambana, sio kwamba walikuwa na uchovu, hamna.
Mchezo ujao Simba Sports Club anatarajia kushuka dimbani dhidi ya mtani wake wa jadi Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Juni 15, huku Singida Black Stars akitarajia kushuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji FC, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Jamhuri Dodoma Juni 18. Nikiripoti kutoka hapa Mwenge KMC Complex, Hadija Alifa, Azam Sports.
Leo nizungumze na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kusikia kutoka kwake. Philip, karibu. Imekuwa mechi bora sana, mechi ya maana ambayo pengine imeendelea kuleta upinzani kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tofauti ni alama moja sasa, Yanga na Simba kwenye michezo iliyosalia, na kile ambacho umekiona leo kwa Simba kinaashiria nini kuelekea kwenye michezo inayofuata?
Kwanza ilikuwa ni mechi ya hadhi ya top 4. Yaani timu zote ziko kwenye nafasi ya 4 na nafikiri zitamaliza hapo hapo, zinaweza kupishana nafasi ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne. Hamna sehemu nyingine ambayo inaweza kubadilika. Kwa hiyo ilikuwa ina hadhi yake na ilikuwa ni mechi ya kuvutia. Ukiangalia hata spidi ya timu zote utagundua kwamba ni timu ambazo zilikuwa zimejiandaa kwenda kucheza mechi nzuri. Upande wa Singida ukiwaona unaona kwamba performance yao ilikuwa nzuri na ni timu ambayo ilikuwa imepumzika muda mrefu bila kucheza. Kwa hiyo kupumzika kwao kumewafanya wakaifanya game ikawa ngumu zaidi kwa Simba. Kuanzia mwanzo umeona walianza chini kidogo kwa sababu labda ya back to back, wametoka kwenye mechi ya shirikisho hapo juzi tumewaona. Kwa hiyo nafikiri performance yao uwanjani ilikuwa inabeba kile ambacho wanacho. Lakini mimi ambacho nimekiona nafikiri kwenye ligi ndo mara ya kwanza, sijui mtanisahisha kama nitakuwa nakosea, lakini nafikiri ni mara ya kwanza nimeona timu imecheza na wachezaji wote kutoka nje ya nchi ndani ya dakika 30 na zaidi. Baada ya kutoka Kevin Nashon, nafikiri aliingia mgeni mwingine kwa upande wa Singida. Kwa mara ya kwanza mimi nimejifunza kitu kipya kwamba wachezaji 11 ambao walikuwa Singida zaidi ya dakika 30 walikuwa wote wanatoka nje ya nchi.
Aha. Yeah, nadhani kwa maana zile za mwishoni, maana Kevin Nashon alianza na alikuwa Mtanzania peke yake.
Ya, hizo za mwishoni kwa sababu Kennedy Juma amekuja kuingia baadaye. Yaani
Hata upande wa Simba walikuwa hawazidi wanne nadhani.
Simba mara nyingi nafikiri ni idadi ni ile ile. Sababu hao waliocheza nafikiri ndio wale ambao walicheza pia kwenye shirikisho hata finali.
Wakati tunautazama pia msimamo kwenye huu mchezo ambao tunaozungumza wa leo, Umekuwa gumzo sehemu mbalimbali hata kwenye mitandao ya kijamii kutokana na namna mwamuzi Lisasi alivyokuwa anausimamia mchezo huu. Wewe uling'amua nini na upi mtazamo wako?
Faida ilikuwa ni sehemu zote mbili, kwa sababu ukizungumza kuna mwingine anakuambia Kevin Nation alitakiwa kupewa kadi nyekundu, kuna mwingine anakueleza ya kwamba Singida walistahili kupata penalty. Kwa hiyo nafikiri ni hali ya kawaida, mpira umeshabadilika siku hizi. Yaani kwenye ligi ukitazama utaona ya kwamba kila mechi inapomalizika kuna maneno ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mwamuzi.
Baada ya mchezo huo kumalizika.
Kuna maneno ambayo yanazungumzwa. Yaani kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hata wenzetu walioendelea sasa hivi teknolojia ndio inafanya kazi zaidi.
Ndio inawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo nafikiri ni hali ya kawaida. Huwezi kumlaumu mwamuzi moja kwa moja. Unaweza ukamlaumu kwenye zile sehemu ambazo unaona unastahili kumlaumu. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukifuatilia jinsi ambavyo mpira umebadilika unaona ya kwamba ni hali ya kawaida ambayo inaweza kutokea kwenye mechi.
Haya, msimamo ndio huu Nkini. Yanga ni vinara, Simba nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, Singida nafasi ya nne. Kifupi, bingwa anasubiriwa kwenye hao wawili.
Bingwa atatokea kwenye dabi.
Dabi.
Ya, kwa sababu ukitazama msimamo ulivyo sasa hivi, mechi inayofuata ya ligi ni ya dabi ya Simba na Yanga.
Au sio? Kote endelee kusubiri.
Kwa hiyo bingwa lazima atatoka pale. Mechi alizobakiza Yanga ukitoka kwenye mechi ya dabi ana mechi na Kagera.
Na mechi na Tanzania Prison pia.
Na ana mechi na Tanzania Prison ya. Alafu ana mechi na Dodoma. Hizi mechi zote ukiangalia Dodoma hawana cha kupoteza. Tanzania Prison kidogo ndio inaweza ikawa tough kwa sababu anaweza akapata nafasi ya kuanza akaondoka kucheza playoff.
Playoff.
Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba amebakiza hiyo mechi na Yanga, lakini amebakiza mechi na Ken Gold, alafu amebakiza mechi na Kagera. Kagera na Ken Gold zote zimeisha shuka daraja. Kwa hiyo nafikiri mechi ambayo itakuwa ni tough sasa hivi ambayo tunaisubiria kwenye ligi kati ya hizi timu mbili ni mechi yao ya dabi ya Simba na Yanga.
Shughuli imeisha. Bwana, shukrani sana Nkini. Tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Nakushukuru sana. Sawa.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu NBC. Tuangalie sasa maoni yako na kile ambacho umetuandikia ili tuone kutokana na swali ambalo tumekuuliza, nini mtazamo wako baada ya Simba na Singida Black Stars kumalizana ligi kuu. Kituo kinachofuata ni shirikisho. Yepi maoni yako kuelekea mchezo huo? Tusome sasa maoni yako ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kupitia Azam TV Sports, anajiita Superboy Latino anasema hivyo. Anasema mnyama atatoboa mechi hiyo kwa sababu malengo yake ni kuchukua makombe, ila Singida yeye lengo lake ni kucheza mashindano ya kimataifa na wameshafanikiwa, hawana tena cha kupoteza. Lakini Maneti Kione wa Iringa Uluti anasema hawa Singida sio wa kuwabeza, wamesheheni wachezaji wenye majina makubwa, naomba kwenye shirikisho Simba msiwadharau hata hawa Singida. Anasema watawadhalilisha kwani kuna muda tulizidiwa. Lakini Ellen Aaron yeye anasema mimi ni shabiki wa Simba, lakini leo Singida wamecheza vizuri, ila nafasi haikuwa upande wao. Simba next match wanatakiwa kuwa makini, maana Singida hawezi kukubali kupoteza michezo yote miwili. Hiyo ni kwa upande wa Azam TV Sports kule Instagram. Tuangalie Facebook sasa, tuone umetuandikia nini. Huyu anaitwa Kennedy Misumba. Haya, shukrani sana wajina. Anasema mchezo utakuwa mgumu sana kwa timu zote mbili ukizingatia upinzani mkali ambao Singida Black Stars wanautoa. Itakuwa mechi nzuri kuitazama. Lakini Martin Mdanya anasema binafsi naiona kadi nyekundu kwa upande wowote, mechi itakuwa ngumu sana na itaisha kwa matuta. Lakini Deodatus Mahatane yeye anasema kutoka Geita, game itakuwa ngumu, lakini nawapa Simba nafasi ya kushinda kwa kuwa wanaweza kutengeneza nafasi za kufunga zaidi ya Singida Black Stars. Ni maoni yake hayo kutoka Facebook. Tuangalie maoni mengine kutoka X, zamani Twitter, tuone nini ambacho kimeandikwa huko. Huyu anaitwa Tom Musha anasema falsafa ya kocha Fadlu Abraham ni ya kipekee sana. Kwa takriban dakika 90 za mchezo nimemwangalia akiwaambia wachezaji wake wasitumie nguvu kubwa katika mchezo kutokana na fatiki waliotoka nayo kwenye fainali ya CAF Confederation Cup, ila Manyara kitawaka. Lakini Tinyo Mhagama anasema binafsi mimi namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, pia tumepata alama tatu muhimu. Tutajipanga na mchezo wa nusu fainali tumfunge tena kwa mara ya tatu Simba nguvu moja. Lakini Amos Kiswaga amemaliza kwa kusema kuwa nafikiri tutegemee kuona mchezo mgumu zaidi leo, nadhani zaidi ya leo. Nadhani Singida Black Stars wameona madhaifu yaliyowapelekea kupoteza mchezo wa leo. Hayo ni maoni ambayo yametolewa na wadau mbalimbali kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini wakati tunasoma hayo maoni, nikukumbushe burudani haijaishia leo kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars Azam TV kesho. Kulikuwa kuna matukio kadhaa makubwa ambayo una nafasi ya kuyafuatilia. Ni kama ambavyo unaona mwendelezo wa NBC Youth League huko Fountain Gate watakuwa wanamenyana na Azam FC, ni fainali hiyo. Tusubiri tuone nani atakuwa kinara wa michuano hiyo ya ligi kuu vijana.
chini ya umri wa miaka 20 hapa Tanzania. Lakini mbali na hilo, Ken Gold watakuwa wanamenyana na Kagera Sugar na hii itakuwa ni kutafuta nani anakuwa mshindi wa tatu. Nikukumbushe, Ken Gold walianza vibaya wakarejea kwenye mstari, lakini pia kwa Kagera walianza vyema wakitabiriwa makubwa, mambo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Swali ni je, nyanda za juu kusini watakuwa vinara au kanda ya ziwa? Mimi na wewe hatufahamu. Endelea kufuatilia Azam TV. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars katika ligi kuu ya NBC, kikosi cha Simba kesho nacho kitaelekea Manyara kujiandaa na mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Singida Black Stars. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Simba Ahmed Ally amesema mara baada ya kuwasili mjini Manyara kikosi chao kitaendelea na mazoezi ya kujiandaa kuelekea mchezo huo.
Nataraji kuondoka kesho tarehe 29 kuelekea Manyara kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida, mechi ya nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB. Mara baada ya kumalizana na Singida katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, sasa tunageuka nao kuelekea Manyara Babati kwa ajili ya mchezo wetu huo. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, na ili tuweze kufikia malengo hayo ya kuchukua ubingwa, maana yake hatuna budi kuwatoa Singida kwenda kwenye hatua ya fainali. Haitakuwa nyepesi kwa sababu ya upinzani uliopo baina ya Simba na Singida, miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wazuri ama kikosi kizuri Tanzania ni pamoja na Singida. Lakini kwa kuwa sisi malengo yetu ni ubingwa huu, basi hatuna budi kufanya kila tunaloweza kufanya tuweze kuwafunga Singida na hatimaye tuweze kufika hatua ya fainali. Tutakuwa na program ya siku mbili ya mazoezi, kwa maana tarehe 29 ambao siku ya safari, maana tunasafiri asubuhi, kwa hiyo jioni yake tutafanya mazoezi, na tarehe 30 vile vile tutafanya mazoezi. Tarehe 31 tunaamkia katika uwanja wa Kwaraa pale Babati kwa ajili ya kwenda kushiriki mchezo huo. Nichukue nafasi hii kualika na kuwakaribisha wanasimba wote wa Arusha, Manyara, Babati, Haydom, kwenda mpaka Kondoa, Dodoma. Tujumuike kwa pamoja tukaisapoti Simba yetu tuweze kupata ushindi, tuweze kumfunga Singida, mnyama aende fainali.
Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba. Tuwatazame wapinzani wao sasa. Timu ya Singida Black Stars wenyewe wanatarajiwa kuondoka kesho kuelekea Babati kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB utakaochezwa Mei 31 mwaka huu kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Manyara.
Ya mchezo tunaenda kuyamalizia kule kulingana na ufinyu wa muda, hatuna muda kabisa baada ya kumaliza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kituo kinachofuata ni Babati ambako timu itawasili pale mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi yake mahsusi kwa kuelekea mchezo huu. Mchezo huu wa nusu fainali uliamuliwa kucheza katika uwanja neutral, hivyo ukapelekwa Babati ambapo sisi ni wageni na Simba ni wageni. Lakini Singida Black Stars kwa sababu tunatoka Singida na Singida na Babati ni pua na mdomo, ni majirani. Kwa hiyo tuna shauku ya kukutana na mashabiki wetu wa upande ule na tunaamini watajitokeza kwa wingi. Wana Singida wamenihakikishia wataungana na timu yao Babati, lakini watu wa Babati pia wako tayari kuipokea Singida Black Stars. Hivyo nawaambia tunakuja, waipokee timu kwa mapokezi makubwa, kwa sababu mchezo huu tupo njia panda kwenda fainali. Ni lazima tupambane kufa na kupona kuhakikisha tunapata matokeo na kuwapa furaha kwa mashabiki walioko maeneo hayo, ukanda wote wa kaskazini. Timu yao ya kwenda kuisapoti siku hiyo ya tarehe 31 ni Singida Black Stars. Tunawakaribisha kwa wingi, tuko tayari kwenda kuwapa furaha.
Naam, sasa tuangalie safari ya timu hizi mpaka hapa zilipofika, mambo yalikuwa vipi huko nyuma. Kama ambavyo unaona, hii ni safari ya wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia huko nyuma mpaka sasa walipofika kwenye nusu fainali ya kombe hili la shirikisho la CRDB. Simba walicheza na Kilimanjaro Warriors, Wonders wakawafunga goli 6, wakaja wakacheza na TMA wakashinda goli 3, wakaja wakacheza na Bigman wakashinda goli 2-1, lakini pia baada ya hapo wakacheza na Mbeya City wakapata ushindi wa magoli 3-1 na rasmi wakawa wamefanikiwa kutinga kwenye hatua hii ya nusu fainali tuliyopo sasa.
Lakini tuwatazame Singida Black Stars. Wao mambo yao yalikuwa vipi? Walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Magnet, hii ni kutoka hapa Dar es Salaam, walishinda goli 2-0. Wakacheza pia mchezo mwingine dhidi ya Leo Tena wakashinda goli 4-0. Wakacheza pia mchezo mwingine dhidi ya Watoza Ushuru wa Manispaa ya Kinondoni wakashinda goli 1-0. Lakini pia mchezo wao wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, walishinda magoli 2-0. Na baada ya hapa wakawa rasmi wamefanikiwa kutinga kwenye hatua inayofuata. Hawa ni vinara upachikaji wa magoli kwenye michuano hii mpaka sasa tulipofika, lakini kwenye timu hizi mbili. Maruf Shakei magoli 2 assist 1 kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Joshua Budu Mutare yeye amehusika kwenye magoli 4, magoli 2 assist 2, pamoja na Leonel Ateba yeye amefunga magoli 3 akiwa hana assist hata moja. Swali ni je, wataendelea hivyo mpaka kwenye nusu fainali ambayo itapigwa wikendi hii kule Manyara? Mimi na wewe hatufahamu, tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Baada ya kulitazama hilo Jumatatu ya Juni 2 pale katika uwanja wa Raila Odinga Homa Bay, ubishi wa dabi ya mashemeji utafikia tamati msimu huu kwa Gor Mahia na FC Leopard kukutana. Wawili hao wanaendelea kujifua wakiamini wanakwenda kukutana katika mtanange mkubwa ndani ya ligi kuu soka Kenya, licha ya kuwa upepo wa ubingwa msimu huu unaweza kuwapelekea ama kuwaendea kombo wote wawili. Kwa FC Leopard wao tayari wameshajiondoa kwenye mbio za ubingwa, wakati Gor Mahia salama yao ni kumshuhudia Polisi akipoteza mechi zake zote mbili au akisare kwenye mchezo wa lao mmoja, wakati yeye akishinda mechi zote zilizosalia. Mchezo huo utachezwa nje ya Nairobi, kila mmoja akitegemea nguvu ya mashabiki wake kuwafuata huko Homa Bay kama sehemu ya kuwatia nguvu katika kuzivuna alama zote tatu.
Mechi kubwa pande yetu na tunajua umuhimu ya hiyo mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji pamoja na technical bench yetu tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumetoa ushindi on Monday, kwa sababu hiyo itatuwezesha kukaribia kutoa ubingwa.
I think for Gor Mahia, it's always about winning, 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 and we know we have very demanding fans, so that one we know. So for me, it's just to ask them to come and support the team for the 90 minutes. Football, you can score at any time, so long as the game is not over. So they should not give up hope with the team when we are maybe trailing. They should continue supporting the team up to the last minute.
Mechi hii kuandaliwa nje ya Nairobi ni historic kwanza, maanake haijaifanyika, na tunajua ya kwamba italeta kitu mpya kidogo, italeta hiyo atmosphere mpya, na pia najua tukienda huko tumejiprepare na tunajua tuna expect conditions zingine tofauti. So kazi yetu ni kufocus na kuadapt quickly kwa hiyo conditions zenye ziko huko Homa Bay, na unajua uwanja ni the same kwetu na Gor Mahia ni the same, so at the end of the day ni kenye tutapatiana kwa kiwanja ndio itatupatia matokeo.
Mwanzo tunafaa tujue sisi kama FC Leopards tuko na mafans na tunajua mafans wetu wanataka nini. Licha na kuwa Gor Mahia wanataka ni taji, FC Leopards wanafanya nini? Wanafaa wapiganie badge. Wanafaa waonyeshe kuwa wanaweza kufa na mafans wao licha na nani anataka ligi, nani hataki ligi. Hao wanafaa wajue wako na kazi ya kufanya. Wameandikwa na FC Leopards, lazima wafanye kazi na FC Leopards. So mambo na kusema sijui Gor anataka taji, haiwezi kuwa wanataka taji na sisi.
Kumbusha mchezo huo wa Mashemeji Derby utakujia live kwenye kisimbuzi cha Azam kupitia chaneli zetu za michezo. Katika mengine makubwa ambayo imekuwa mjadala mkubwa hivi sasa kwenye soka Tanzania ni pamoja na kinachoendelea pale Azam FC. Sasa hichi kimemuibua meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Thabit Zakaria, ambaye amezungumzia ushindani uliopo ndani ya ligi ya vijana huku akisifu uzalishaji wa wachezaji wengi vijana kutoka Azam FC wanaotumika katika klabu mbalimbali nchini.
Tumefika fainali nyingi sana hapo katikati. Safari ndio tufanye tofauti kidogo, sio tu fainali, lakini tuingie fainali tuchukue ubingwa, kwa sababu ubingwa tumekuwa tukikosa sana. Wakati tunachukua ubingwa wetu wa tatu tulikuwa tunaongoza, lakini wamekuja watu hapo wakati wametupita, wakati sisi tuko pale pale, na tumekuwa mara zote, sio kwamba tunafanya vibaya sana, tunafika hadi fainali, tukifeli sana nusu fainali, lakini mara nyingi tunafika fainali na tunaipoteza. Kwa hiyo safari hii tunataka tujipange vizuri, tuhakikishe kwamba hatupotezi fainali.
Thabit Zakaria, meneja wa habari na mawasiliano Wa klabu ya Azam FC akizungumza kuhusiana na ambacho kinaendelea pale Azam FC. Lakini usisahau kwamba nyota kadha wa kadha wanaotumika kwenye ligi mbalimbali nje ya Tanzania na hata pia ndani ya Tanzania wametokana na klabu hiyo. Ndicho ambacho alikuwa akikigusia hapo. Tuendelee kuangazia mengine makubwa, lakini tukisalia kwake, ambapo mkuu huyo wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Thabit Zakaria pia amesema mpango wa matajiri hao wa jiji kwa maana ya hapa Dar es Salaam kulibeba kombe la vijana chini ya umri wa miaka 20. Kauli hiyo inakuja wakati huu ambapo Azam FC wanasubiri kushuka dimbani kesho Mei 29 kuanzia saa 1 kamili usiku kuikabili Fountain Gate FC katika mchezo wa fainali wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20.
Timu zinazidi kukua, kuongezeka, kuongeza maarifa, mabenchi ya ufundi yanazidi kuwa bora, maana yake kuna impact zinakuwepo kwenye timu, na hizo impact zikiwa chanya, timu inakuwa bora. Kwa hiyo huwezi kuwafunga wengine kama magoli mengi kama ulikuwa unawafunga zamani. Lakini kwenye mashindano haya sisi nadhani kama hatuongozi basi labda tu kwenye timu za juu zilizofunga magoli mengi. Tumeshafunga magoli 6 hadi sasa. Sijui kama kuna mtu ambaye kazidisha goli 6. Nadhani bado tuko vizuri na mapungufu madogo madogo kama yanakuwepo ya kuyafanyia kazi, lakini tuko vizuri, hatuko vibaya sana. Tumekuwa tukitoa vijana wengi sana kwa miaka mingi sana. Actually hata mashindano ni sisi Azam FC ndo tulianzisha. Kitu ambacho watu hawakijui. Sisi tulianzisha academy. Tulianzisha academy tukawa tuna watoto lakini hawachezi mashindano yoyote, hakuna mashindano ya umri wao. Kwa hiyo haiwezekani kuwa na academy ambayo haichezi mashindano yoyote. Kwa hiyo tukawafuata TFF na kueleza kwamba mnaonaje ikianzishwa mashindano kwa ajili ya vijana. Wakasema kweli sisi tunaweza kuanzisha, tunapenda wazo zuri sana, lakini kwa sasa hatuna uwezo wa kuanzisha mashindano. Kwa hiyo likawa jukumu la Azam FC kurudi kwenye kampuni mama ya Azam na kuyabeba mashindano. Kwa mashindano yakaanza kama Uhai Cup wa 2008. Ni brainchild ya Azam FC. Kwa hiyo tulikuwa na wazo hilo kwa ajili ya kuzalisha wachezaji na tumezalisha sana. Hadi sasa kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi kuu Tanzania, wako timu ya taifa, wengine wako nje ya nchi. Imetokea Azam FC. Kwa hiyo ni manufaa makubwa katika mpira wetu. Na sisi kama Watanzania, kama walivyo Tanzania wengine, tunajivunia kutoa mchango katika maendeleo ya nchi yetu.
Thabit Zakaria, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC. Lakini je, mashabiki wanazungumza nini kuhusiana na michuano hii ambayo inaendelea pale Azam Complex Chamazi? Hawa hapa wanafunguka.
Mimi niwapongeze hizi klabu mbili zilizoingia fainali, hasa hasa Azam. Azam anaonyesha jinsi gani kwenye kuwekeza kwa vijana. Hawajafika pale bahati mbaya, hawajafika pale makusudi, wamefika pale kwa uwezo na kupambana na kwa tuseme kwa usubutu wa kuwekeza kwa vijana. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza kabisa tunaenda kuona fainali nzuri. Tunaenda kuona fainali nzuri, tunaenda kuona mchezo mzuri. Na pia vile vile hii ligi inaleta chachu na watu wanaongeza chachu ni Azam, ili tusilifiche. Umeelewa? Tukiangalia Azam kwenye soka la vijana, Azam kwenye soka la vijana wamefanya kitu vizuri sana, wamefanya kitu poa, naweza nikasema maneno ya mtaani, wamesema kitu poa wamefanya. Kwa hiyo tunakuja kuona muinuko wa vijana wanavyopambana na vipaji jinsi tunavyoviona vinavyoinuka, ni kitu safi sana.
Kwa mechi ilikuwa nzuri, kama vijana vipaji vipo, wanajitahidi, na kwamba kutoka Simba under 20 na Yanga kwamba ni changamoto kwamba hizi timu sasa hivi zimejipanga, japo ni hao ni watoto lakini wamejipanga. Kwa ligi ni nzuri kusema kweli. Ligi ni nzuri na tunaangalia na tunasubiri finali, na finali itakuwa nzuri zaidi.
Mimi nawapongeza sana Fountain Gate, Azam kwa sababu wanaonyesha kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo kama anaonyesha kipaji cha hali ya juu, basi hata wengine waige na vijana pia wawe na morali wa kucheza, kwa sababu sasa hivi ligi ya Bongo imekuwa inaonekana sana kutumia Azam TV. Kwa hiyo tunawapongeza sana Azam TV kwa hilo. Kwa hiyo mimi naomba vijana wenzangu ambao wamepata nafasi ya kuingia katika football waonyeshe jitihada, kwa sababu tuna mambo mengi ya kuyafanya. Unaona kama makombe yanakuja yanaondoka, ni kitu ambacho Watanzania sisi tunaumia. Ifikie hatua wachezaji wa kibongo ndio wawe kipaumbele kununuliwa nje. Kwa unapoona ligi ndogo zinafanya vizuri, basi inakuwa ni vizuri hata wale wakubwa waone kwamba kumbe kuna wengine ambao wanakuja wako vizuri zaidi.
Uwekezaji ambao uliopo kwenye vilabu uongezwe.
Kwa sababu ukiangalia under 20 ni kuna vipaji vingi sana. Mimi ni mfuatiliaji mzuri, kila mechi naangalia. Kwa uwekezaji ni mdogo. Kwa nachoomba kwamba kama tunavyoona ligi kuu ya hii kubwa, wadhamini ni wengi zaidi. Kuna Azam na kadhalika. Kwa hiyo na taasisi ndio ziongezeke kwenye uwekezaji. Sio tu Azam, kwa sababu Azam tunamshukuru kwa sababu anawekeza kila ligi, anajitahidi, anawekeza kila sehemu. Kwa hiyo tunaomba uwekezaji wa taasisi zingine ziongeze pia nguvu ili iongeze motisha kubwa katika hiyo ligi.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya soka James Samuel ametoa mtazamo wake na kile ambacho ameking'amua kwenye michuano hiyo ya vijana chini ya umri wa miaka 20 mpaka hatua iliyofikia sasa.
Katika mechi za kituo, namna ambavyo nilivutika ni talent kubwa. Moja kati ya vitu ambavyo nimeviona na nimevishuhudia, jana kulikuwa na nusu fainali mbili zile. Ken Gold licha ya kwamba ilionekana kwenye ligi kuu haijafanya vizuri, lakini uwekezaji wao kwenye timu ya vijana ilikuwa ni sawa sana. Moja kati ya timu ambayo mimi binafsi nilikuwa nafuatilia sana mechi zake, nilikuwa natazama sana wachezaji wake, nimevutiwa na talent nyingi na kubwa zilizokuwemo kwenye kikosi cha Ken Gold. Walipoteza mchezo dhidi ya Fountain Gate, mechi ya 120 haikuwa na mwenyewe, wanafunga wanafungwa, wanakuja kusawazisha, baadaye wanakuja kufungwa kwa mkwaju wa penalty nadhani kwenye dakika 120. Haikuwa mechi rahisi, lakini uliona vijana wanavyojitoa, namna ambavyo wanaonesha ushindani. Mechi ya pili ilikuwa ni Azam FC waliocheza na Kagera Sugar. Hiyo ndio moja kati ya mechi bora ambayo nimeishuhudia in terms of kuangalia namna ambavyo vijana wadogo wanaenda kutafsiri mbinu za walimu wao. Nikiwa namaanisha Azam FC wameshinda, yes, lakini siwezi kuacha kutoa kongole zangu kwa Kagera Sugar kama ilivyo Ken Gold, na hawa pia senior team zao zimeshuka daraja, lakini talent, group of talent ambayo ipo kwenye zile timu ni moja kati ya kitu ambacho kilinivutia sana. Azam FC baada ya kutokuwa na mafanikio kwenye miaka ya karibuni, unajua hawa ndio walikuwa watawala wa soka la vijana kwa miaka mingi huko nyuma, lakini katikati miaka mitatu minne hapa ni kama walipigwa na upepo tofauti, walikuwa hawawezi kufikia level kubwa, ilikuwa ni kuishia nusu fainali, lakini final ndio wamekuja kuingia hapa. Kikosi chao toka siku ya kwanza kilikuwa kinaonesha kina vijana wadogo ambao wengine wamewachanganya kutoka under 17. Unaona namna ambavyo wanakuja kutafsiri mbinu kwenye pitch ambazo wamezitoa kwa walimu wao, ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinavutia sana. Lakini mwana fainali mwingine nadhani ni kwa mara ya kwanza Fountain Gate ameingia fainali, na yeye pia timu yake baada ya kuitazama ilikuwa bora sana. So kuna timu nne ambazo ziliaga zikaondoka na timu nne ambazo zilifika semi final. Hata zile ambazo ziliaga na kuondoka sio kwamba hazikuwa na timu bora, hususan nikitoa mfano hapa wa Yanga, ni timu ambayo haijapata pointi yoyote, lakini ukiona mechi zake tatu ambazo walicheza walikuwa wanakupa kila kitu, talent zilikuwepo mle ndani, unatazama vijana wadogo wakijituma, wakijitoa. Simba the same, wameishia makundi, lakini uliona kwa upande wa Dodoma na Tanzania Prisons nao waliishia makundi, lakini zilikuwa ni timu ambazo zilikuwa zinaonesha kitu fulani. So kwa mimi nimebarikiwa kwa kile kilichokuwepo, licha ya kwamba kuna kasoro chache ambazo najua kwamba watu wataendelea kuziangalia na kuzifuatilia ili kuweka sawa, lakini nuru na mwanga upo. Yani binafsi kesho na amini nitashuhudia fainali bora kama ambavyo nilishuhudia nusu fainali bora.
Naam, tuangalie sasa safari ya kila mmoja kwa wanafainali hao wawili wa michuano ya NBC Youth League Under 20, na hii ni safari ya Azam FC ambao wao mchezo wa kwanza walishinda 4-2 dhidi ya Ken Gold, mchezo uliofuata walishinda 1-0 dhidi ya Dodoma, mchezo uliofuata sare tasa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo wa mwisho walishinda goli 1-0 dhidi ya Kagera, goli ambalo lilifungwa dakika za jioni sana, na wengi tulikuwa tunadhani kwamba huenda wangeenda mpaka dakika za nyongeza, lakini haikuwa hivyo. Lakini safari ya wapinzani wao Fountain Gate, mchezo wa kwanza wao walimaliza kwa sare tasa bila kufungana dhidi ya Kagera Sugar. Uliofuata walishinda magoli 3-2 dhidi ya Wananchi Young Africans, lakini baada ya hapo walishinda magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons wa Jelaje la Hawa, na baada ya hapo mchezo uliofuata ambao ulikuwa ni wa mwisho kwenye hatua za huko nyuma kabla ya fainali hii hapo kesho, walishinda magoli 2-1 dhidi ya Ken Gold. Kiufupi, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa wawili hao kwenye safari ya huko nyuma ambako wametoka. Na mpaka hapo tumekamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe kwamba nitakaporejea yale nitakayokujuza ni pamoja na haya.
Ya
Mashemeji dabi yazidi kupanda nchini Kenya. Gor Mahia na FC Leopard watambiana. Na Italia yaweka dirisha la usajili ili klabu za nchini humo zitakazoshiriki kombe la dunia la vilabu ziboreshe vikosi vyao. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Karibu tuendelee kujuzana makubwa tulionayo hii leo. Tuanze na hili baada ya nusu saa ya kwanza kukamilika. Nchini Uganda kumefanyika mafunzo maalumu ya ulinzi na usalama viwanjani ambayo yanaratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kama sehemu ya maandalizi kuelekea fainali za CHAN 2024 ambazo zitafanyika mwezi Agosti mwaka huu. Mafunzo hayo ya siku mbili yamemalizika jana yakihusisha maofisa mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama ikiwa ni pamoja na wadau wengine kwenye sekta hiyo nchini Uganda. Hayo yamekuja baada ya kumalizika hapa nchini Tanzania na sasa wanaelekea Kenya kwa ajili ya mafunzo mengine ya siku mbili kama sehemu ya kuwafikia waandaaji hawa wa CHAN ya pamoja. Christian Mbera ambaye ni mkuu wa idara ya ulinzi na usalama kutoka shirikisho la soka barani Afrika anaamini kuwa baada ya haya yote kukamilika watakuwa wameandaa mazingira rafiki kwa kila atakayeenda uwanjani kushuhudia michuano hiyo.
We understand that there is need to develop capacity within the host countries, specific introduction of football security operations and expectations.
Tunafahamu kuwa kuna haja ya kuwaongezea uwezo nchi waandaaji kwa kuwapa angalau utangulizi wa masuala ya uendeshaji, hususan eneo la ulinzi na usalama viwanjani.
And we thought that we needed to have 2 days with every commander that has been designated for the CHAN to explain to them what CAF expectations are, as well to hear from them also possibly some of the recommendations that we can incorporate into the overall plan to deliver the best CHAN that we have ever experienced in the continent of Africa.
Na tuliona tunahitaji kuwa na siku mbili hizi kwa kila kamanda ambaye amepewa jukumu kwenye CHAN na kuwaelezea kile ambacho CAF inataraji na pia kuwasikia na wao wenyewe wanasemaje mapendekezo yao ambayo tunaweza kushirikiana pamoja kuyaboresha ili kufanikisha mashindano bora ya CHAN ambayo tumewahi kufanya barani Afrika.
Christian Mbera huyo. Tutazame lingine na turejee nyumbani sasa ambako afisa wa uhusiano wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Najaha Bakari amesema kwamba maboresho makubwa yamefanyika katika tuzo za michezo za Baraza la Michezo la Taifa 2024 zitakazofanyika Juni mosi mwaka 2025. Najaha amewataka pia mashabiki na wadau wa michezo nchini kupiga kura kwa wingi kumchagua mwanamichezo bora wa mwaka katika tuzo ya chaguo la watu.
Tunaelekea ukingoni na kuna ile tuzo ya kipekee ambayo ni ya People's Choice Award ya chaguo la watu, ambapo kwa mwaka huu tumeshirikisha wadau wote, wanajamii wote waweze kushiriki kwenye kuchagua mchezaji bora ambaye wanamuona kutoka kwenye mchezo wowote ambao wanamuona kwamba yeye ndo amefanya vizuri kwa mwaka 2024. Zimebaki siku mbili, labda ni tatu mpaka na hiyo Ijumaa, kwa sababu tarehe 30 ndo mwisho wa kupiga kura. Kwa hiyo ni wasihi wadau wetu wale ambao wanajua kwamba sasa wana mchezaji wao ambao wanamuona kwamba katika mchezo wowote kwamba ndo bora kwa mwaka 2024, basi waweze kumpigia kura kupitia namba 0689 525 363 ili mwanamichezo huyo basi aweze kupata kile anachostahili kila alichokifanya kwa mwaka 2024. Tuzo za mwaka huu ni za, yani zitakuwa ni bora zaidi ya tuzo zingine ambazo zimeshawahi kufanyika za awamu mbili zilizopita. Kwa hiyo wadau, tuendelee kushirikiana na tunatamani kila Mtanzania basi awe ni sehemu ya tuzo hizi, awe sehemu ya kuyaenzi yale mafanikio, kuwaenzi wanamichezo wetu na mafanikio ya wanamichezo wetu ambayo wanaendelea kuyafanya, lakini tuendelee kuwahamasisha wale wanamichezo ili waweze kufanya vizuri zaidi. Waliofanya vizuri basi wafanye vizuri zaidi kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa na hata ya ndani. Lakini vile vile tu ili tuzo hizi basi ziweze kuleta hamasa ya wale ambao wako nje ya ulingo wa michezo, basi waweze kutamani na wao kuingia kwenye michezo. Baraza la Michezo la Taifa tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa tuzo za wanamichezo, kuyaenzi yale wanayoyafanya mazuri na ili waweze kufanya vizuri zaidi. Tunajua michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni uchumi mkubwa sana, ili tuweze kuwapatia vijana wetu wa Kitanzania waweze kuwa na ajira. Unajua ajira ya michezo Ni ajira ambayo ni bora zaidi kuliko ajira zingine na ni rahisi kuipata.
Tusalie kwenye taarifa za mlengo huo na sasa tugeukia soka la ufukweni ambapo timu ya taifa ya mchezo huo inajiandaa kwa ajili ya michuano ya CECAFA itakayofanyika kuanzia Juni 6 mwaka huu kama ambavyo anaarifu Abu Yusuf.
Kikosi hicho kimeendelea na mazoezi chini ya kocha mkuu Jarof Juma, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea michuano ya CECAFA itakayofanyika Kenya katika fukwe za Pirates kuanzia Juni 6 mwaka huu. Mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania yamefanyika katika fukwe za Coco pembezoni mwa bahari ya Hindi.
Hali ya timu ni nzuri, maana ya afya za wachezaji, utimamu wa miili yao pamoja na morali kiujumla. Kwa hiyo wanaendelea kupokea vizuri yale ambayo tunawaelekeza. Yote ni katika kuangalia uwezekano wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya CECAFA ambayo yako mbele yetu. Lakini pia tunatumia mashindano haya kama sehemu ya kuendelea kutengeneza kikosi kipya, kwa sababu 90% ya timu hii kwa sasa ni timu mpya kabisa ambayo ina muunganiko au mkusanyiko wa wachezaji tofauti tofauti ambao hawakuwahi kuwa na experience kwenye beach soccer.
Katika hatua nyingine, kocha Jarof amewajumuisha wachezaji wawili wanaocheza katika ligi ya NBC ili kuongeza nguvu katika kikosi chake. Wachezaji hao ni Zuberi Dabi na Abdurrahman Musa wanaocheza timu ya Mashujaa FC ya mkoani Kigoma.
Kwa hiyo kwa wakati huu tuliona kwamba Zuberi pamoja na Abdurrahmani ni watu ambao kwa maoni ya mwalimu pamoja na benchi lingine, benchi la ufundi kiujumla, tumependezwa na kiwango chao ambacho walikuwa wanakifanya kwenye ligi kuu, na aina yao ya uchezaji tumeona kwamba wana uwezo wa kufit kwenye mchezo huu wa beach soccer.
Kwa upande wa wachezaji hao, Zuberi Dabi na Abdurrahman Musa wamesema wamefurahia wito katika kikosi cha timu ya taifa ya soka la ufukweni, wakisema hakuna tofauti kubwa kati ya soka la ufukweni na mpira wa miguu waliozoea kucheza.
Mimi naamini kwamba ukiitwa kwenye mchezo huu ni kama mpira tu wa kawaida. Kwa umu zaidi kitu ambacho unachoweza kuzingatia ni sheria zao na vitu ambavyo vinavyohitajika, lakini mazoezi hayapishani sana, ni yale yale tu, na naamini katika moja ambayo kitu nilichokuwa sikitarajii kukifanya katika maisha yangu ya mpira ni hichi, lakini kwa sasa hivi ukiniuliza, naweza nikakwambia kitu ambacho ninachokipenda ni hichi.
Tumezunguka mtaa mingi sana, tumezunguka kwenye mechi nyingi sana. Beach soka mimi ndo mara yangu ya kwanza kuitwa na mara ya kwanza kucheza hivi mchangani. Kwangu ni faraja, maanake kitu ambacho sijategemea na nimekutana na watu tofauti tofauti. Pia sheria zipo tofauti na ligi kuu, maana kuna sheria kibao ambayo nilikuwa sifahamu, sasa nazifahamu. Hizo ambazo changamoto ambazo zinanifika mimi, lakini tofauti na mpira wa miguu haujatofautiana sana, ni sheria tu ambazo zimetofautiana basi.
Mataifa ya Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania bara na Zanzibar ndio yaliyothibitisha kushiriki katika mashindano hayo hadi sasa. Abu Yusuf, Azam Sports.
Twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Mshike Mshike kuelekea mchezo wa mwisho wa playoff kati ya Stand United dhidi ya Geita Gold ya mkoani Geita. Azam Sports imeshuhudia mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Geita Gold ambacho kimepiga kambi kujiwinda na mchezo huo hapo kesho katika dimba la CCM Kambarage. Kocha wa Geita Gold Mohamed Muya amesema kuwa maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kasisi Costa ameshuhudia mazoezi hayo na hii ni taarifa yake.
CCM Kambarage hapa mkoani Shinyanga, ikiwa imesalia siku moja kuelekea mchezo wa mwisho wa playoff kati ya Geita Gold dhidi ya Stand United hapa mjini Shinyanga.
Tumefika hapa, tuko kwenye maandalizi ya mwisho. Maandalizi tuliyofanya baada ya mechi ya nyumbani, mechi ambayo tulitoka sare ya goli 2-2. Leo tumekuja kumalizia sehemu ya pili ya playoff hapa Shinyanga, lakini leo tuna mazoezi tu mepesi mepesi, lakini maandalizi tushamaliza tangu nyumbani. Wachezaji tunashukuru Mwenyezi Mungu, wamesafiri salama, wamefika salama, wote wana afya njema, wako tayari kesho kuipigania Geita.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao hauna marudiano, ni mchezo ambao ni wa mwisho, mchezo kama fainali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaangalia mchezo uliopita, tumecheza mchezo ambao haukuwa na matokeo mazuri kwa upande wetu, kwa maana kwamba tulikuwa nyumbani lakini tumeshindwa kupata matokeo ya pointi 3 ambayo yalikuwa ni matokeo muhimu kwetu sisi.
Lakini tunatambua kwamba mchezo huu wa kesho utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu, utakuwa na ushindani wa hali ya juu, ukizingatia kwamba mpaka dakika hii hakuna timu ambayo inaweza ikajihakikishia, sio Stendi wala sio Geita.
Kutoka hapa katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Naam, na mwamko mkubwa wa baadhi ya wazazi na walezi kuunga mkono kwenye michezo imekuwa chachu ya kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi wa mkoa wa Geita, wakiamini kuwa watatimiza ndoto zao. Haya yamesemwa katika uzinduzi wa michezo ya Umoja wa Michezo na Taaluma Shule za Msingi Tanzania.
Ni uzinduzi wa UMITASHUMTA mkoa wa Geita ambapo wanafunzi 667 kutoka halmashauri sita zinazounda mkoa wa Geita wanashiriki. Wanafunzi hao wamepiga kambi ya siku 4 katika shule ya sekondari wasichana Nyankumbu ili kupata wachezaji 120 watakaoshiriki michezo 9 watakaowakilisha mkoa wa Geita katika mashindano ya kitaifa mkoani Iringa.
Katika eneo la michezo wamekuwa wakifanya vizuri. Ndani ya miaka mitatu minne mfululizo hatujawahi kukwama tukawa chini ya mikoa dhaifu inayofanya vibaya, na baadhi ya michezo ambayo imekuwa iking'ang'aniwa sana ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu, lakini mpira wa mikono, tumekuwa tukirudi na makombe ndani ya mkoa wetu.
Sote tunafahamu kwamba michezo ni afya, lakini michezo inatuleta pamoja. Tukitoka hapa, wale 120 watakaounda timu ya mkoa watakwenda kukutana na timu nyingine kule Iringa kitaifa. Naamini hiyo itakuwa ni nafasi ambayo itawawezesha kama wanafunzi, kama wanamichezo kukutana na wanafunzi wengine na wanamichezo mengine kule Iringa, lakini itatusaidia kubadilishana mawazo, mbinu mbalimbali.
Kwa miaka 4 mfululizo mkoa wa Geita umekuwa uking'ara katika mashindano hayo ya UMITASHUMTA yanayofanyika kitaifa kwa kuibuka na makombe ya michezo tofauti, na juhudi hizo pia zimechangiwa na wazazi na walezi wa watoto hao.
Sapoti ya wazazi kwa watoto upande wa michezo kwa mkoa wa Geita iko vizuri, hasa halmashauri naotoka mimi. Kwa kweli mzazi anaposikia mwanangu anaenda kwenye michezo anakupigia simu.
Nimefika kitaifa mara mbili na hii mara yangu ya tatu. Mafanikio niliyopata katika netiboli, nimefanikiwa kujulikana katika mikoa mbalimbali na nimekuwa mwaka jana nilikuwa mshindi wa pili katika ufungaji.
Wananisaidia pakubwa sana, wananitia moyo na wananiambia usichoke mwanangu, pambana na ipo siku utajulikana Tanzania nzima.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Michezo ya fainali ya ligi ya kikapu Marekani NBA inaendelea kwa ukanda wa mashariki na magharibi, ikiwa kila ukanda umeshuhudia michezo minne ikichezwa. Ramadhan Goda anaarifu zaidi.
Kwa upande wa mashariki, Indiana Pacers imejikita uongozini baada ya kushinda mchezo wa tatu kwa pointi 130 kwa 121 dhidi ya New York Knicks. Kwenye mchezo huo, pointi 62 za Pacers zilifungwa na nyota wawili Tyrese Haliburton na Pascal Siakam, huku kwa upande wa Knicks kinara wa pointi akiwa ni Jalen Brunson aliyefunga pointi 31. Ushindi huo unaifanya Pacers kuongoza kwa michezo 3-1, huku mchezo wa tano unaoweza kuamua hatima yao ukitaraji kupigwa Mei 30 mwaka huu pale Madison Square Garden. Kesho Alhamisi itashuhudiwa fainali ya tano ya ukanda wa magharibi ambapo Minnesota Timberwolves watatetea hatima yao mbele ya Oklahoma City Thunder wanaoongoza kwa michezo 3-1. Ushindi kwa OKC utawapa ubingwa wa ukanda huo na kuipeleka kwenye fainali ya jumla watakayocheza aidha na Indiana Pacers au New York Knicks.
Tusalie hapo kuelekea kombe la dunia la klabu la FIFA 2025 litakalofanyika Marekani. Serie A imefungua dirisha maalumu la usajili kuanzia Juni 10 hadi kuanzia Juni mosi hadi Juni 10 mwaka 2025 ili kuziwezesha klabu za Italia zinazoshiriki kombe hilo kufanya maboresho ya vikosi vyao. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 15 mwaka huu, huku klabu mbili kutoka Serie A, Inter Milan na Juventus, ndizo timu pekee kutoka Italia zilizofuzu kwa mashindano hayo, ambapo tayari zimeanza kuboresha vikosi vyao. Inter Milan tayari imeanza maandalizi kwa kusajili wachezaji wapya kabla ya dirisha hilo kufunguliwa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya mashindano yajayo.
Kwa upande wa bibi kizee wa Turin, Juventus tayari wameweka nia ya kumsajili mshambuliaji Jonathan David, raia wa Canada kutoka Lille ya Ufaransa, ambaye atakuwa mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika. Kombe la dunia la klabu la FIFA mwaka 2025 linafanyika kwa mara ya kwanza kwa mfumo mpya utakaoshirikisha jumla ya timu 32 kutoka mabara yote makuu duniani.
Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, na tumekamilisha saa moja la kujuzana yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaondoka pasina kukukumbusha kipi tulikuwa nacho hii leo, japo kwa muktasari machache. Kati ya mengi tulikuwa nayo ni pamoja na haya. Ligi Kuu NBC imeendelea leo ambapo Simba imeifunga Singida Black Stars goli 1-0 na kubakisha alama moja kuifikia Yanga kileleni. Azam FC na Fountain Gate wamepambana na watapambana tena hapo kesho kwenye kupambana kujua nani atakuwa kinara wa ligi ya vijana chini ya miaka 20. Na fainali ya ligi ya kikapu Marekani inaendelea kwa ukanda wa mashariki na magharibi. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kesho nayo ni siku, uwe na usiku mwema.